Ukikaa ndani unakuwa kama unajichubua eh?
Hamna, kuna mtu bwana nilikuwa namsubiria pale anaongea na simu yangu.
Ah.
Eh.
Alafu simu yako ujue, ukishasikia cell phone, yani ni simu binafsi.
Mm. Ah, sasa ni mnyime mtu sina lazima.
Eh, hiyo simu binafsi, simu ya mkononi ni simu binafsi. Yaani sio simu ambayo unaweza kumpa mtu yoyote. Hiyo ni mawasiliano yako binafsi.
Kwa hata kama anataka kupiga.
Hata kama mama yako, baba yako, mnunulie vocha. Huwezi ukasema watu wazima na umri wa sasa hivi, karne hii, mtu anakosa simu. Ina maana mtu anakosa vocha, mpe 500 anaweka vocha, maisha mengine yaendelee. Usimkabidhi mtu. Unajua simu zina siri nyingi.
Ndio maana nikamsimamia bayani kwa nangoja amalize kuongea na simu nichukue.
Sasa hiyo si umbea, sasa hiyo si umbea hiyo.
Hamna, nimekaa pembeni aongee kwanza.
Unamsimamia mtu unamsikiliza umbea. Umbea huo serious, huo umbea.
Maana kuna message hapa muhimu hapa naweza akaziona.
Unaona sasa? Unaona sasa? Ndio hicho nilichokwambia, ni mtu unakuwa simu yako amani hauna. Mara ufute.
Vipi lakini?
Shwari mwanangu, vipi?
Gudi. Sasa mbona unaishia kwa huku wakati ilibidi tutulie pale ndani na hali ya hewa hii, mimi mwenzio nataka kuangalia movie.
Yeah. Ah, changamoto kwani movie, changamoto kwenu hapo kazi haziishi. Sasa mkakaa muangalie movie unasikia wewe kuna shimo la kuchimba futi 7. Ah, wewe kwenu kazi haziishi. Kwenu.
Asi unajua tena hapa watu wote
Hapo wenyewe nataka niongee hapo, mzee Salongo asinione ni sepi.
hayupo bwana, ametoka. Si ndio maana mimi nataka nicheki movie.
Anaporudiki kama jini huyo, afikiri mimi simjui.
Ah, nipange mwanangu, una issue nini hapo?
Ishi mtoe wapi bwana, ishi mtoe wapi?
Tukapige hela kwanza.
Mmeona jana tumecheki mpira kimya, tumeenda kwenye kikao kimya.
Mm.
Yaani wewe mwanangu wewe mpira, yaani mpirani uende kuangalia timu yako ikicheza, vikao uzuri na wala hujui maendeleo ya timu. Yaani ndio wale watu mlokaa mnasubiria kombe.
Wananichosha.
Sasa kombe haliwezi kuja hivyo, timu inatakiwa isapotiwe, timu inatakiwa hamasa.
Wananichosha. Mimi wananichosha mwanangu.
Kwa nini?
Nikiangalia tu yani timu mtu unajitoa kwa moyo mmoja, lakini kuna muda watu wanakuwa wanazingua, yani wanakuona upo serious, sijui wenyewe ndio hawapo serious.
Huo mpira ndio unavyokuaga hivyo, huo mpira.
Ah. Si tunataka ushindi babu, sio maneno maneno.
Ah, sasa wewe ukisema unataka ushindi, hata hao tunaocheza nao nao wanafanyaje?
Eh.
Wanataka ushindi. Kwa hiyo kama wote tunataka ushindi, na maana pale tunatengeneza nini? Ushindani. Na ushindani ulivyo, lazima kuna mmoja ashinde, na matokeo ya mpira yako ya aina tatu.
Kwa hiyo tushindwe sisi tu, si ndio?
Kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kudraw. Kwa matokeo yote ambayo tutakayopata sawa. Sasa ukitaka utengeneze matokeo yako tu haiko hivyo bwana.
Haya baba, shakuelewa.
Nakwambia, mimi nakuelekeza ukweli.
Kwani ulibeti au mbona mambo mengi mpira nini kwenye kikao? Eh?
Ah, kubeti mimi nitaacha kubeti unavyofikiri wewe, maisha yenyewe yako wapi haya? Maisha haya ndo ya kujifariji, unatia jela unasubiria milioni 10. Sasa unafikiri kuna biashara ambayo unaweza ukawekeza buku kwa milioni 7? Wewe ushe kuona hiyo biashara?
Ah, mi mambo hayo sifanyi.
Chuma ulete afanye hivyo, chuma ulete afanye hivyo. Fanya masiala bwana.
Mambo haramu haramu haya mi sifanyi mwana.
Alafu kubeti sio haramu.
Haramu.
Sio haramu, mimi nakuelekeza haramu ipi?
Si kamari
Haramu ipi? Ujue, ngoja nikwambie haramu mtu, yani kuna vitu vingine sisemi nahalalisha au nini. Ujue uelewa wa mtu.
ile kamari nanga.
Nisikilize nikwambie. Unaona kubeti pale? Umeona kubeti? Akili. Ile akili.
Sawa akili, lakini akili unatumia wapi? Kwenye kamari.
Sio kamari, kamari vipi bwana wewe? Kamari vipi wakati watu wako uwanjani wanacheza mpira? Yaani kuamua tu huyu anafungwa huyu anashinda uniambie kamari. Wewe vipi kamari ushakuona kuna kamari ya ajabu ajabu namna ile kamari gani? Sasa ingekuwa kamari si tungekuwa tunakula, ina maana hatuna bahati au?
Basi waubisho we baba.
Sio ubishi. Alafu wewe mzee, mzee kwambie.
Mm.
Hivi yule Jasmini, wewe ukimwangalia unamuonaje Jasmini?
Mm. Yasmini huyo. Ah, kale katoto kazuri.
Sio kale katoto unampata yule na shepu yake ile unampata mpaka unasema katoto.
Ah, sasa mi simpati, lakini yule yule anaonekana.
Sasa unasemaje kale katoto?
Umeona kile kibaby face ni utoto. Sema tu limwili lake ndo kubwa, ni ana shape kubwa nini hivyo.
Ila wewe yule unapiga naye story yule.
Eh, mimi naongea naye yule.
Wewe ukikaa naye hivi labda mkiwa mnapiga story hivi hajawahi kukupigia story labda bwana na I wish niwe mke wa mtu, I wish nikae ndani nipike hivi. Umeona?
Ah, sasa hiyo kila mwanamke mbona anataka hiyo?
Wi, kasha kukupigia hizo story?
Ah, yaani in general wanawake wengi hawezi kutaka wao wawe peke yao.
Usitake kuchukulia hiyo ya public, mimi nakuuliza yeye kama yeye ashe kukupigia hizo story.
Hiyo ipo kwenye maongezi, mtu anakwambia oh, ningekuwa na mume wangu hapa ningempikia. Yaani hivyo vitu vipo, ndio maana nakwambia wanawake wanataka. Hakuna mwanamke anayesema eti nikae tu mimi mwenyewe kama mwenyewe.
Na ukimsikiliza labda katika mazungumzo yake anataka mwanaume wa design gani?
Wanajifanyia. Kwa nilivyompima sijajua bado. Ila uhitaji wa mwanaume anao.
Ah, yani kwa hiyo ndio.
Ila wewe si umeona ile pisi ilivyo? Kwa hiyo itataka tu mtu fulani. Yule yupo vizuri mwanangu, ile kitoto vizuri.
Namuona, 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 yaani ukimwangalia
Alafu sasa uzuri nacho kina akili, yaani mtu fulani anajielewa.
sana hapo useme kina hivyo unakuwa unamkosea, sio kina, ana safi kwema, yaani sio kina, ana akili kweli kweli.
Sawa.
Unajua ukishamwona mwanamke mzuri kama yule, lakini bado anahangaika, anajishughulisha na biashara.
Hapo sasa.
Ah, yule ana akili sana, ana akili sana.
Mpambanaji yani, mpambanaji.
Unajua kuna muda mpaka unatamani unasema huyu nani anaweza kumfikia aongee naye, yaani unajua ani.
Vipi kwani?
Ah, yule umesikia? Yule kama mtu anakuwa mwanamke wako yule. Nyama kwa kizazi hiki chetu hiki.
Ya, yule akipata mwanaume tu yule, mwanaume mbona anadata.
Mwanaume yupo, yaani unafikiri wanaume hawapo, wanaume wapo. Yaani changamoto ni jinsi tu ya kumfikia, kuongea naye.
Sasa ndo hawamfuati, sijui ndo inakuwaje, ila yani yule pale, yule yupo open.
Na yule anafikika.
Ila
Sasa na mtu unaweza kuongea naye vizuri tu mkaelewana.
ndio. Sasa mimi mwenyewe yani tumekuwa mabesti sana kutokana na shoga yake, si unajua ndo naimwa
Ndio. Na wewe ndio unaweza kuongea naye kitu yule. Yaani yule ukiamua uongee naye unazungumza naye chochote na anaelewa.
hivyo kabisa.
Ila wewe tu labda ndio ulete ugumu, lakini wewe kama unaamua kuzungumza naye chochote yule anaelewa.
Kwa hiyo kuna issue nataka umpe au?
Sio issue. Unajua yani mtu kama anafaa kuwa mke. Sio, unanielewa? Mtu anafaa kuwa mke ukimwangalia ni mwanamke.
Sasa ndo hapo kama kuna issue, maana nyewe watu wa makamera makamera nyewe hao, yani awe mke wa mtu.
Ah, yani sio hivyo, sio hivyo. Yani umesikia yule pale yule anavyoonekana, umesikia? Yani yule anavyoonekana cha msingi kama mtu ambaye anaweza yani akazungumza naye, hilo jambo jema, ni mtu tu azungumze naye. Yani bora tu mtu azungumze naye basi.
Okay.
Lakini yule anafaa kuwa mke wa mtu, akae sehemu, achague chakula cha kupika, achague nguo za kuvaa, sio kwenye movie.
Kwenye movie.
Ah, mimi nakuelekeza kitu na unashindwa kuelewa. Awe mke wa mtu. Yaani yule labda mimi nikushauri wewe ongea naye. Unajua naye ongea naye. Kama yuko tayari aolewe.
Yani mimi tu nimwambie bwana wewe inabidi uolewe. Sasa yeye atakwambia bwana mimi hajajitokeza bado mtu wa kunioa.
Ah, wewe naye basi wewe naye mgumu kweli kuelewa. Yaani nakwambiaje wewe unatakiwa labda unafuata Jasmine, wewe nenda mazungumzo na wewe. Bwana unaongea naye ili afanye aolewe. Basi.
Au umesikia nani? Mimi yule pale naelewana naye kutokana napiga naye sana story. Hivyo easy. Yaani easy naweza nikamwambia.
Ndio maana anasemaje na yule si anafaa kuwa mke.
Ndio.
Unakwama wapi kuongea naye? Wewe ongea naye kwa sababu wanaume wapo.
Huwa na yake bana ataniambia bwana mimi bado sijapata wa kunioa.
Sasa hujapata vipi? Yaani mpaka mimi nakwambia hivyo ina maana wanaume wapo. Yaani wewe ongea naye, ni swala la yeye kuwa tayari tu.
Kama wapo ndo wamtongoze, yani shida ndo ipo hapa, yani wamtongoze, wamwambie kabisa ukweli.
Yaani wewe unajua usichokielewa. Mimi simuona kama hivi nazungumza naye. Ndio hicho kitu ambacho mimi nazungumza. Yaani wewe ongea naye. Kama yuko willing anaolewa.
Ayo wewe unataka nini kwa Jasmine?
Yule si anafaa kuwa mke.
Ndio kwenye mambo ya kushuti au kawaida hivi?
Sasa akuolewa, yani kuolewa kuwa mke wa mtu Sasa yaani nimeoa, mimi nimeoa.
Ndio anafaa yeye.
Ukiniambia mimi nimeoa.
Wewe hujaoa yeye.
Sasa ndio maana nakwambia wanaume wapo wa kumuoa, wewe ongea naye kama yuko willing ana
Kwa hiyo unamtaka.
kama hicho. Kitu kama hicho.
Sasa hapo ungeenda ungempanga. Wewe ungemwambia tu bwana Jasmine mimi nakuelewa hivi na hivi na malengo.
Ndio maana nakwambiaje wewe si unaweza kuongea naye wewe.
Mimi naweza nikaongea naye.
Ndio hicho sasa, yani ongea naye.
Aniongee naye kuhusu nini?
Yaani wewe si anafaa kuwa mke. Ndio hicho, ongea naye. Mimi si sijaoa.
Basi wewe ungemfuata, ungemwambia kabisa bwana Jasmine mimi sijaoa. Yaani wewe mfuate mwenyewe umwambie.
Wewe si unaweza kuongea naye vizuri.
Bwana Nanga, labda nikwambie kitu kimoja, mimi sio kuadi bwana. Alafu wewe usiwe domozege kiivo. Ujue miili yenu hii mnaonekana wazembe, alafu wewe mwenyewe unataka kunidhihirishia mimi kweli wewe mzembe. Mfate mtu mwambie bwana mimi nakupenda mimi hivi na hivi, mchane. Kiume kabisa mchane. Mwanamke anataka kitu kama hicho, hataki kupitia pembeni pembeni. Sasa we mimi naenda na kutongozea wewe. Mwisho wa siku mimi hata nikimwambia bwana Jasmine nataka hivi na hivi, si atanisikiliza mimi tena. Mwambie wewe kama wewe.
Ani bana mijitu mibonge. Kwa hicho ndio ulichonitia. Mimi bana naangalia movie.
Wewe mtu asikutanie.
Kweli tena njoo tuangalie movie, ila kama mambo kama hayo wewe weka mpange mwenyewe. Sema hapa sijui ningekupa namba.
Ah, basi.
Ila ungemfuata kwanza. Namba
Mimi bwana kuzingua bwana.